Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana kwenye kipindi kizuri kabisa Morning Crew iko tayari kwa ajili ya kuweza kukusomea magazeti ikiwa leo ni Februari 6 mwaka 2020. Mimi naitwa Kivumbi maarufu, niko na mwenzangu Lulu Ringo. Moja kwa pamoja tutakuwa tupo hapa kwa ajili ya kukupatia vile vichwa vya habari vya magazeti vilivyojiri katika magazeti mbalimbali asubuhi ya leo. Na kwa kuanza pengine mimi na gazeti la Habari Leo na Mtanzania na gazeti la Mwananchi na gazeti mama la hapa nyumbani Jamvi la Habari.
Okay, mikononi mwangu mimi nina la Jiji, gazeti hili la Nipashe, lakini pia nina gazeti la Majira.
Naam, nikianza kwa upande wangu kwa habari zilizopo katika gazeti la Habari Leo, ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa ikiwa imeandikwa EU yaachia mabilioni ya fedha iliyoyazuia. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri kabisa, na hapa kuna habari picha inayomuonesha Rais John Pombe Magufuli akizungumza na wakilishi wa Umoja wa Ulaya EU nchini Balozi Manfredo Fanti waliongozana na mabalozi wengine Ikulu jana wakizungumza na Mheshimiwa Rais. Lakini pia habari nyingine, Bashiru Msekwa Warioba wataja siri CCM kushika dola. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili utasoma kwa uzuri. Vigogo watano zimamoto wasalimisha kompyuta sakata la Lugola. Ukurasa wa tatu wa ndani wa gazeti hili utasoma kwa uzuri. Hizo ndio habari zilizojiri katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Kwako Lulu.
Okay, katika gazeti la Jiji habari kubwa ni kama aliyoitangulia kuisoma Kivumbi. EU ya mkubali JPM yatoa shilingi bilioni 132, yampongeza kwa uzalendo wake, ujenzi wa miradi, ukuaji uchumi, uzalishaji umeme, waikosha SADC, janga la corona China, la mshtua JPM aandika barua. Lakini pia kuna habari picha hapa mbele ambayo inamuonyesha Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiagana na mwakilishi wa Jamhuri ya Ulaya EU hapa nchini Balozi Manfredo Fanti baada ya kukutana naye Ikulu jijini Dar es Salaam jana hiyo Februari 5. Lakini habari nyingine hapa inasema serikali yatoa milioni 600 upanuzi zahanati ya Bunju A. Lakini pia tunaambiwa mbunge, hapana, hii ni mbunge, tofauti ya JPM na marais wengine. Ni mbunge huyu anaongea, anamuelezea JPM tofauti ya kwake yeye na marais wengine. Anasema mbunge wa jimbo la Kiembe Samaki Zanzibar Ibrahim Raza amepongeza utendaji kazi wa Rais Dr. John Magufuli na kuweka wazi tofauti yake na marais wa awamu zilizopita. Raza aliyasema hayo hivi karibuni wakati akizungumza na Ngasa Media kuhusu mambo. Habari hii inaendelea vizuri kabisa katika ukurasa wa pili. Mambo gani hayo? Basi jipatie gazeti hili la Jiji ili upate story hiyo. Lakini pia tunaambiwa kwamba jela maisha kwa kumbaka mwanafunzi. Ukurasa wa 4 una undani wa habari hii.
Haya, asante Lulu. Nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, likiwa lina habari kemkem na nzuri kabisa. Moja kati ya habari zilizopewa uzito siku ya leo ni pamoja na kina Bulembo waonywa, ni baada ya kauli zao za vitisho kwa wengine. Tume ya Haki ya Binadamu yatoa tamko, yataka taratibu za kisheria kufuatwa kutafuta ufumbuzi. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri. Aliyetuhumiwa upotevu wa shilingi milioni 889 za ushirika ajiua. Ukurasa wa 3 utapata kusoma kwa uzuri. Wengine sita wahojiwa TAKUKURU kashfa ya Lugola. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili, ukurasa wa pili kumrazi, ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili utasoma vizuri kabisa. Na hapa kuna habari picha inayoonyesha wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa makubaliano kati ya jeshi la zimamoto na uokoaji na kampuni ya Rome Solution Company Limited wakiwa katika ofisi za TAKUKURU mkoani Dodoma hapo jana wakiojiwa. Punguzeni uzushi mahusiano ya Tanzania na Benki ya Dunia, asema Profesa Kabudi. Utapata kusoma kwa uzuri ukipata nakala yako ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili. Hizi ndizo habari ambazo zimeweza kujiri katika kurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamisi ya leo.
Basi na mimi nikiwa na Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imepewa uzito katika gazeti hili ni sakata la Lissu laibuka upya. Kamati ya kimataifa yataka kuchunguza shambulio la kupigwa risasi.
mwenyewe afunguka mazito. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili una upana zaidi kuhusiana na habari hiyo. Lakini pia kuna habari picha hapa, akiwepo Rais John Magufuli akiwa katika mazungumzo na balozi wa China hapa nchini anaitwa Wang Qi, ambapo mazungumzo hayo yalifanyika jana Ikulu jijini Dar es Salaam. Tunaambiwa kwamba China yamhakikishia JPM usalama wa Watanzania 400. Lakini habari ambayo ni ya kustaajabisha kabisa katika gazeti hili la Nipashe, tunaambiwa kwamba babu wa miaka 74 jela maisha kwa ubakaji. Lakini habari nyingine iliyoko hapa ni vigogo wengine 6 wahojiwa na TAKUKURU kashfa kina Lugola. Lakini habari nyingine ambayo ipo ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili tunaambiwa kwamba TFF ya wakalia marefa kitako.
Haya, nikikamata gazeti la Mwananchi Tanzania Alhamis Februari 6 leo, likiwa limeandika kwa kichwa cha habari kikubwa kabisa, Umoja wa Mabunge Duniani watoa tamko zito sakata la Lissu. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili utasoma vizuri sana ukijipatia nakala yako. EU yakubali kuruhusu mabilioni yaliyozuiwa. Umoja wa Ulaya umekubali kuruhusu kutoa shilingi bilioni 132 kwa ajili ya kuchangia bajeti ya maendeleo uliokuwa umezuiwa. Haya, siasa za tawala, mijadala, taarifa, kamati za bunge. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili utasoma vizuri zaidi. Mvua za haribu reli, safari kati ya Dar Dodoma za sitishwa. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili itakupa maelezo zaidi. TLC wajipanga kupiga mabadiliko ya sheria, kupinga mabadiliko ya sheria ya kuminya uhuru wao. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili utasoma vizuri. Kampuni iliyowang'oa kina Lugola Andengenye hii hapa, utasoma ukurasa wa 2 wa ndani wa gazeti hili. Maneno hayo kutoka katika gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo.
Haya, gazeti huru la kila siku na si jingine bali ni Majira. Habari kubwa ambayo imepewa uzito katika gazeti hili tunaambiwa kwamba bangi ya tikisa bunge, mbunge atoa hoja nzito. Ehe, imetikisaje na mbunge gani ametoa hoja nzito? Basi gazeti hili la Majira linakupa kabisa undani wa habari hiyo. Lakini tunaambiwa bunge na serikali kuipatia mahakama rasilimali. Kwa ufupi ni kwamba spika wa bunge Job Ndugai amesema bunge litashirikiana na serikali kuhakikisha mahakama ya Tanzania inapata rasilimali za kutosha ili iweze kutekeleza majukumu yake ya kutoa haki kwa wakati. Akizungumza jana wakati alipokuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa wiki ya utoaji elimu ya sheria iliyoambatana na matembezi maalum ya kilomita 5 yaliyoanza kwenye viwanja vya Mahakama Kuu Dodoma hadi kwenye maonyesho ambayo yanaendelea katika viwanja vya Nyerere Square, aliipongeza mahakama kwa maonyesho mazuri. Basi ukipata nakala ya gazeti la Majira, habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wake wa ndani, ukurasa wa 4. Tume ya ng'aka kauli tata za wanasiasa, ukurasa wa 4. Ehe, una habari hii kwa undani zaidi. Lakini tunaambiwa kwamba watumishi 6 mahakamani kwa upotevu wa milioni 119, ukurasa wa 4 una habari kamili. TRC yasitisha huduma za usafiri wa treni Dar Dodoma, ukurasa wa 7 una undani wa habari hii, ni kwa nini na imekuwaje? Basi ukijipatia nakala ya Majira utapata zaidi. Tunaambiwa SADC, EU pamoja na China waahidi neema zaidi nchini Tanzania. Neema gani? Majira, ehe, kama ilivyokuambia ni gazeti huru, basi ndani wamedadavua kwa undani zaidi. Spika Pelosi amuonyesha tena ukorofi Rais Trump. Hayo ni ambayo yamejiri katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira.
Haya, kwa upande wangu katika habari zilizojitokeza katika kurasa za mbele, nikihitimisha na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti bora kabisa la kila siku, unajipatia kwa bei rahisi kabisa, na pengine kwa habari nyingi na kemkem. Moja kati ya habari ambazo zimepewa uzito siku ya leo ni pamoja na AU yaahidi kuendeleza ushirikiano na Tanzania, yatoa bilioni 132 na kueleza kufurahishwa na maendeleo yaliyopo. Balozi wake asema EU itaendelea kushirikiana na Tanzania. SADC nayo yatia mguu sawa maono kwa Dr. John Pombe Magufuli katika viwanda. Na hapa kuna habari picha inayomwonyesha Rais John Pombe Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa Katika mazungumzo na wawakilishi wa jumuiya ya EU hapa nchini, Balozi Manfred Fanti aliongozana na Balozi Emilio Rosit aliyekutana naye Ikulu hapo jana. Rais John Pombe Magufuli aipa pole China kwa corona. Na kuna habari picha pia inayomuonesha, sikia Lulu, inayomuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli jitabunga chuma akiwa katika mazungumzo na balozi wa China hapa nchini Wang Qi, waliokutana na kufanya naye mazungumzo Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Naam, TAKUKURU yawahenyesha vigogo wa zimamoto ni wale walioshiriki majadiliano ya mkataba wa shilingi trilioni 1.3 kinyume cha utaratibu, warejesha laptop walizochukua kipindi cha majadiliano ya kuingia mkataba. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili utasoma kwa uzuri kabisa. Naam, Lulu, tuingie kwenye vichwa vya habari vya magazeti kimichezo.
Pande wa michezo.
Kurasa za nyuma. Pengine tukianza kwako.
Ehe. Basi viwanjani katika la Jiji, wanakwambia hivi, CAF yaipiga faini Al Hilal milioni 230.
Okay.
Ni kwa sababu gani na kwa nini? Basi ukipata nakala ya la Jiji hapa watakueleza. Lakini tunaambiwa Azam FC ya dua mwamuzi awa shujaa, ni katika mchezo wao wa jana dhidi ya Tanzania Prison. Nini kilitokea? Basi la Jiji ina story kamili. Lakini pia tunaambiwa kocha Simba alia na mabeki pamoja na striker. La Jiji wanakueleza zaidi katika ukurasa wake wa mwisho wa gazeti hili. Lakini kimataifa michezo tunaambiwa Messi akerwa na kauli ya Abidal. Kauli gani hiyo na alimwambia nini mpaka Messi akerwe? Basi gazeti hili la La Jiji katika upande wake wa michezo wanakudadavulia kwa kina zaidi.
Haya. Asante kwa Habari Leo michezo siku ya leo linaandika kwa kichwa cha habari kikubwa, Yanga ya ilipua Lipuli. Ni mchezo uliochezwa hapo jana. Wakati pia Yanga iliandika bao la kuongoza katika mchezo huo kupitia kwa Balama Mapinduzi Kipenseli. Ni mchezaji ambaye nampenda sana.
Afu akauliza vipi?
Akauliza
Vipi?
Azam ya banwa na Prisons. Kichwa cha habari pia kimeandikwa hapa, Alliance Girls waongoza ligi ya wanawake, na hapa kuna habari picha inayomuonyesha mshambuliaji wa timu ya Azam Obrey Chola Chirwa akiwa anajaribu kupapatuana na baadhi ya wachezaji wa Tanzania Prisons.
Okay.
Kwako Lulu.
Katika gazeti la Nipashe upande wake wa michezo wameandika kwamba TFF ya wakalia marefa kitako, yaitisha kikao cha dharura baada ya kukerwa na waamuzi kukubali rundo la mabao ya kuotea. Sasa gazeti hili la Nipashe wanakueleza kwa undani zaidi juu ya taarifa hizi. Ni baada ya kuwa na malalamiko mengi kuhusiana na baadhi ya magoli yanayofungwa katika michezo ya ligi kuu. Lakini pia mabadiliko Yanga mfumo wa Ulaya. Tunaambiwa sasa hivi Yanga inakuja kama Barcelona, inakuja kama Real Madrid, kwa ndani kama Manchester United, kama Chelsea. Ukitaka kupata undani wa habari hii basi Nipashe wanakuhabarisha kwa undani zaidi. Lakini Messi aliamsha Baka akimshukia Abidal. Kwa undani wa stori hii basi pata nakala ya gazeti la michezo, gazeti la Nipashe katika upande wake wa michezo, basi watakuwa wamekuandikia kwa undani zaidi.
Haya, nikikamata gazeti la Mtanzania michezo siku ya leo linaandika kocha ajibu Kahata ni hatari, asema kocha wa Simba. Ni kocha mkuu wa Simba Sven sawa, ameshindwa kuficha hisia zake baada ya kumpongeza kiungo wa timu hiyo Ibrahim Ajibu na kusema ndiye chachu ya ushindi wao dhidi ya Polisi Tanzania. Utapata kusoma kwa uzuri ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Azam FC yang'ang'aniwa na Prisons Dar es Salaam. Utapata kusoma pia kwa uzuri Malale ataja kilichoiponza Polisi, ukurasa wa 22 wa ndani wa gazeti hili utasoma kwa uzuri kabisa. Harmonize kuiteka Mwanza, lini, wapi, itakuwaje? Jipatie nakala ya gazeti hili.
Aha, nataka kuipeleka wapi Mwanza Harmonize jamani? Anatekaje yani?
Anataka kuiteka Mwanza.
Sisi tunajua wanaoteka ni wale wasiojulikana. Sasa imekuwaje akajulikana?
Haya. Sawa.
Basi katika gazeti la Majira upande wake wa michezo, wameandika Mbelgiji wa Simba akalia kutikavu, viongozi na wanachama pamoja na mashabiki wa mjadili. Kwa nini imekuwaje? Tunashuhudia Simba inashinda kila siku bwana, na imefikisha pointi 50 juzi. Sasa mbona anakalia kutikavu?
Basi Majira wenyewe wameandika kila kitu humu. Kwa hiyo ili upate kujua ni kivipi amekalia kutikavu, hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la Majira.
Utapata kusoma kwa uzuri.
Lakini tunaambiwa kwamba Tanzania Prison yailazimisha sare Azam.
Okay.
Ilikuwaje? Humu wamesimulia kila kitu ambacho kilitokea katika mchezo wa jana wa ligi kuu kati ya wababe hao wawili. Lakini tunaambiwa kwamba Bongo Zozo ahidi makubwa kutangaza utalii Tanzania. Huyu ni mshabiki wa kindakindaki wa timu ya taifa ya Tanzania na mshabiki wa Mbwana Ali Samatta, Mtanzania anayekipiga pale Aston Villa. Amepewa baada ya kukabidhiwa kuwa balozi wa utalii wa nchini Tanzania, basi ametuahidi makubwa. Lakini makubwa hayo ili uweze kuyafahamu, hakikisha basi unapata nakala ya gazeti la Majira.
Mimi Bongo Zozo nasema nitafanya kitu kimoja kikubwa sana. Mimi Bongo Zozo, Fuji si umiza.
Lakini kweli umewahi kuumia na fujo yake?
Fuji si umiza, mimi Bongo Zozo. Mimi namkubali sana, yani jamaa anajua kujitoa.
Aumizi kabisa.
Haya, nikikamata gazeti la Mwananchi michezo siku ya leo kwa uzuri kabisa, kichwa cha habari kikubwa kilikuwa kimeandikwa mkufunzi wa waamuzi ashangaa bao la Simba imekuwaje? Anasema hivi karibuni bodi ya ligi ilitoa onyo kwa baadhi ya waamuzi wa ligi kuu. Nini kimeongelewa, imekuwaje? Basi utasoma vizuri pale utakapopata nakala ya Mwananchi.
Gazeti la Mwananchi. Mwananchi.
Samatta mpa mchongo Msuva. Ni habari ambayo pia kimichezo iko vizuri na utasoma kwa uzuri nini ambacho Msuva amemegewa.
Samatta amemegewa na Msuva.
Na hapa kuna habari picha ikionyesha Obrey Chola Chirwa akiwa anawapangua pangua hapa mabeki wa Prisons Salum Kimenya na Hamidu Mohamed katika mchezo wa jana, lakini wali draw, walitoka 1-1.
Okay. Azam amelia usiku, jioni.
Kwa hivyo utapata kusoma kwa ukipata gazeti hilo la Mwananchi jioni.
Usiku.
Haya, nikimaliza na gazeti la Jamvi la Habari Sports siku ya leo kwa uzuri kabisa, limeandikwa habari nyingi na kemkem nzuri kweli kweli. Azam Prisons ngoma draw.
Ngoma draw.
Prisons wachoma dakika ya 90 watoa sare ya bao 1-1. Singida United yaichapa 2-1 Biashara United. Utapata kusoma kwa uzuri ukipata gazeti hili ukurasa wa 20 wa ndani wa gazeti hili pia wameandika kwa uzuri. Messi ampa makavu Abidal, ni baada ya kusema kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawajitumi kipindi cha kocha aliyopita Valdil, sawa hivyo hivyo simenielewa.
Kocha
Akiwa ataka pia atakiwa awataje majina yao. Sasa wamembadilikia naye anatakiwa ataje majina ya hao walio hawajitumi vizuri.
Majina yao ambao walikuwa hawajitumi.
Ukurasa wa 20 wa ndani wa gazeti hili limeandika kwa uzuri. Nikimaliza, wasanii wa Uzalendo Kwanza waapa kumng'oa Msigwa ubunge Iringa. Hapa naona kuna habari picha, Dude yupo hapa, yupo pamoja na Steve Mengele, tivu wake naye yupo hapa.
Nyerere.
Naona sijamjua vizuri ni nani, lakini
Picha yake uso wake hauonekani vizuri.
unafifia fifia. FIFA yamfungia maisha nyota wa Uganda, wengine watatu wapigwa miaka kwa upangaji matokeo. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari Sports, tunapata kusoma kwa uzuri, na huku kwa mbele kidogo kuko kama unavyoliona ni gazeti ambalo hutakiwi kulikosa kila siku.
Ng'ari ng'ari.
Haya mtazamaji, asante sana kwa asubuhi ya leo. Haya ndio magazeti ambayo yametufikia na hivyo ndio vichwa vya habari. Mimi naitwa Stanislaus Tobias Kivumbi, mtu maarufu, niko na Lulu Ringo.
Mi kidogo niseme tu, leo nimekuwa na mtu mwingine afu sijui kumbe ndo jina lako.
Product ya kichi. Tukutane tena kwa wakati mwingine, endelea kusubscribe channel TV yetu baadaye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.